Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na katika Pita Pita za Kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na kabla pale nikukumbushe tu kwamba iwapo ndio umejiunga nasi for the first time ama umekuwepo na hujawahi subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapa chini. Then baada ya click your notification bell, copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, katika pita pita of course kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nigusie ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Nilianzia eneo la Chilani, Chilani huko kule Transmara, Chilani Transmara, ambapo basi yasemekana kwamba wazee waliofika boma moja la jombi mmoja kumshawishi aoe mke wa pili, kwani hajajaliwa kupata mwana wa kiume na mke wa kwanza, walitoroshwa mbio mwanadada huyo alipofika na kuchemka kwa hamaki. Inasemekana kwamba wazee hao waliamua kumtembelea jamaa huyo wakati mkewe alikuwa ameenda mjini kwa shughuli zake za kikazi kama kawaida. Kwa hivyo wazee wakaenda wakaona kijana yetu huyu anapotea, amekaa muda mrefu hana mtoto. Kwa hivyo tumshauri, maybe ni mke labda anamkazia na kadhalika, tumshauri angalau aoe mwingine tupate mjukuu. Kwa hivyo wakaenda pale, no, kweli wamekaa miaka kadhaa. Walipoenda pale wakaanza kuambia kijana, of course jamaa huyu hakutaka vile, lakini unajua watu wakiongea sana wanaweza akaingiza maneno kwa akili yako ukajipata umeanza kufikiria vitu huku unafikiria. Kwa hivyo akikaa naye pale, mama akakuja, na alipokuja hawakumwona akija, alipitia mlango wa nyuma, hakujua. Yeye akakuja tu, anakuja amebeba tu vitu, akapitia mlango wa nyuma. He, akasikia kuna watu wanaongea, kusikiza kidogo akasikia wanaambia jamaa oa mke wa pili. Mama alitokea kule nyuma, mama amewaka kama moto. Alitoa hao wazee, hakutaka kujua baadhi yao wako na umri ama ni wa ukoo wale ambao anaweza kaita baba yake. Aliwatoa mbio. Hey, walijua hawajui. Ah, ama kweli ulimwengu una mambo haya, semi kitu. Naam, nilipotoka kule ilifanyika, huyu dada alifanya vizuri ama vibaya? Wazee walitoka mguni ponye. Wanahepa mwanadada mke wa kijana. Haya, kwa sababu anapeana ushauri mbaya. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi Bamburi Mombasa. Bamburi Mombasa, jombi mmoja aliyekuwa akipanga harusi na kipusa mmoja alivunja mpango huo baada ya kugundua kuwa demu huyo alikuwa wa mpango wa kando wa mchungaji. Mchungaji. Yani hao ndio nasikia mtu anadedicate mtoto anafanana sana na pastor kuliko baba yake. Ulimwengu. Yani ni nyakati za huyu ni mchungaji ama ni mla kondoo? Haya, si wote, lakini huyu mmoja ananistajabisha sana. Mambo ya kushangaza haya. Haya, kwa hivyo jamii ilibidi akata, akasema harusi haitaendelea alipogundua. Na ukiona amekata hivi, alikuwa na udhibitisho. Mungu asaidie watu wetu na watumishi wa Mungu na wote kwa ujumla. Nikitoka kule basi nikafika eneo la Chepilat kule Sotik. Chepilat Sotik, kuna mrembo mmoja wa hapa alikiri kuwa alikoma kushiriki katika kanisa moja alipokosa kutimiza ahadi yake ya kutoa shilingi 10,000 kuendeleza ujenzi. Kulingana basi na habari kwamba mrembo huyo amekuwa mshirika huko kwa muda mrefu, na juzi pasta aliwaelekeza waumini watoe kitu kwa ujenzi, naye mwenyewe akapledge. Unajua shida ni kwamba kila ambacho watu wengi hatujui ni kwamba unapo pledge, haupledge pastor, una pledge, unatoa nadhiri kwamba Mungu nitatoa hivi mbele zake Mungu, si pastor. Kwa hivyo msichana akaangalia juu hajaweza kulipa 10,000 zenye pledge atatoa, akahama kanisa. Mungu asaidie. Yaani unahama kanisa juu pledge ya 10,000 hujatoa, na kule kwingine ukipata pia anatoa. Nani alikulazimisha kupledge? Ungekosa kupledge basi. Haya, amua rudi tu kwa pastor mwambie ukweli. Na mkitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Bwema, Bwema kule Bungoma. Kule Bungoma kuna waombolezaji waliofika hapa kumwaga mpendwa wao, walipigwa na butwa kidosho moja alipoinuka na kuzua fujo akidai alinyimwa fursa ya kumwomboleza marehemu waliokuwa na historia ndefu na yeye. Marehemu alikuwa mpenzi wangu, kuna mambo tuliyofanya pamoja na ningependa kusema, Kidosho alisema. Yani unangoja siku ya matanga ndio unaenda kusema alikuwa mpenzi wangu wewe. Ni unajua ana mke wewe. Lakini watu wa Bungoma nao mtaacha hii mchezo.
Semi kitu. Nikamalizia eneo la Diani kule Kwale, watu wa Pwani, ambapo polo mmoja wa hapa nusura amharibie mkewe kazi kwa kumfuatafuata hadi ofisini akishuku ana uhusiano wa kimapenzi na bosi wake. Kwa hivyo kumfuatafuata na kuongea ongea, bosi aliposikia nusura mke wake apoteze kazi. Na la ajabu ni kwamba mke huyu ndio breadwinner wa familia, kwa sababu jamaa huyu hana kazi, alifutwa kazi wakati wa COVID. Kwa hivyo hana kazi, alafu anafuatafuata mke wake, angefutwa kazi je? Sometimes ni vizuri kutrustiana. Anyway, jamaa ali overthink ama kuna kitu sijui. Tafakari zaidi katika pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tupatane tena wakati ujao tunapoendeleza zaidi kwenye pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Na usiondoke pia kabla click notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, notification bell, click pale, nitakuwa vema zaidi. VMM kwenye pita pita za kwangu, nasema kama vile wanavyosema kuishi kwingi kuona mengi, nasema hivi kutembea kwingi nako kuona mengi zaidi. Subscribe. God bless you. Bye bye.